Ili kuwa wa kwanza kutazama video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu chini iliyoandikwa subscribe, then unagusa kengele ambayo itakayotokea mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Kwa uwezo wake Muumba na imani ya kwamba uko poa, lakini pia zaidi ya yote unaendelea kujienjoy na yale mengi na mazuri ambayo pia yanaendelea kutoka hapa ndani. Hii ndo ile moja kubwa kabisa ambayo inayozidi kukupa zile habari zote ambazo pia haupaswi kuzikosa popote. E bwana, leo niko na habari fulani ambayo ni ya moto sana katika mikono ya kwangu ya kuweza basi kumhusu Diamond Platnumz pamoja na ex wake ambaye ni Zari the Boss Lady. Ni ex wake kwa maana tu ya kwamba wameweza kuachana, lakini vile vile pia kuna kitu fulani ambacho bado kina ukumbusho kati yao kwa sababu waliweza kuishi pamoja na vile vile basi kupata bahati ya kuweza kupata watoto wawili, naye ni Tiffah pamoja na Nillan, wa kike pamoja na wa kiume. Lakini mwisho wa siku sasa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye tumemwona akiongea sana katika mitandao mingi ya kijamii kuhusiana na familia kwake, na vile vile kuna mambo fulani ambayo yanatokea, yani katika namna moja pia ama nyingine, ukiangalia kwa macho ya ndani kabisa unahisi tu ya kwamba hao ni kama wanafanya vitu fulani vya kuweza kuumizana, kwa sababu sio yale mambo mengi ambayo yanaweza kutokea. Tulimsikia Diamond Platnumz kipindi ambacho amekuwa sana kimya kutokumuongelea ongelea toka pale ambapo alipoweza kupewa maua meusi kule mjini Instagram, lakini mwisho wa siku sasa kama mambo yakawa yameendaenda sana hivi, na baadaye Zari the Boss Lady akaja kutangaza tu ya kwamba yuko mbioni kwenda kuolewa. So Diamond kama akaweza kujitokeza hivi kwa ajili ya kuweza kuongea mambo mengi sana, na pale mwisho wa siku kama Diamond akaonyesha madhaifu makubwa sana kwa upande wake, kwa sababu alikuja na kuanza kubainisha mapungufu ya ex wake, kusema tu ya kwamba alikuwa anamchiti sijui na nani, alikuwa anafanya hichi na kile na kile, kuonyesha kwamba kuna mambo fulani bado yanamfanya Diamond azidi kumpenda Zari the Boss Lady, japokuwa anajifanya ya kwamba hamtaki, na vile vile kila mmoja kama anaishi maisha ya kwake. Lakini sasa kama mambo yakaendaenda hivi, tukaja kumuona tena Diamond Platnumz kama kaposti picha ya mtoto, na mwisho wa siku tukasema kwamba hii picha kaipatia wapi? Labda ni Diamond atakuwa ametumiwa na Zari. Lakini katika kuchunguza chunguza, kumbe Diamond aliingia katika page zile za watoto akaweza kuchukua ile picha na kuweza basi kuipost. So kuonyesha tu kwamba kama Zari hataki kabisa mazoea na Diamond, akaenda katika zile akaunti za watoto alafu akaweza kumblock Diamond asiweze kuchukua chochote ambacho kinahusiana pia na watoto. Lakini vile vile pia sasa mambo akazidi kwenda kwenda hivi, kama watu wakazidi pia kujiuliza maswali mengi ya kwamba hapa inakuwaje, mbona hivi? Kwa sababu Diamond mwenyewe kashapigwa pini kwamba asiweze sasa kuona watoto wake. Na mwisho wa siku tulizoea kumuona Bi Tiffah akiwa anapiga picha sana na wale watoto, lakini siku hizi hatumuoni tena hata akiposti picha ya wale watoto na ishu nyingine pia kama hizo. Watu wakazidi kujiuliza kwamba inakuwa kwamba Zari kama amechafukwa sana hivi, hataki hata mazoea na kati ya wale watoto na bibi yao. Lakini pia vile vile anko wao yule DJ wa Diamond Romy Johnson alikuwa na tabia fulani hivi ya kuweza kuwapigia video call na kuweza pia kuongea nao. Tunaona kwamba ile connection ambayo ipo kati ya familia ya Diamond na watoto wale wawili kama imekufa kabisa hivi. Lakini mwisho wa siku basi Diamond kama akawa anatamba hivi kuhusiana na ile nyumba yake kwamba amejenga nyumba, sio kwa ajili ya watoto wake, kama watoto wake angemfukuza kule Zari the Boss Lady, na mambo mengine mengi sana ambayo aliweza pia kuyabainisha katika mitandao ya kijamii. Bwana, hii imekuja tena kuvaa sura mpya. Ni pale tu ambapo Zari akamwambia kwamba, akamuonyesha kwamba mimi ndo the boss lady, na mwisho wa siku sibabaishwi na vitu vidogo vidogo. Akaweza kumuonyesha picha ya mjengo mkubwa sana ambao wako mbioni kuuhamia, unajaribu kufanyiwa marekebisho, kwa sababu nyumba kama nyumba kama ikiwa labda ndo umechukua hivi, lazima kuna marekebisho fulani, utabadilisha hichi, utaweka hichi ili muweze kuhamia. Na mwisho siku kila kitu kama kitakuwa mule ndani ya nyumba, hakuna hata kimoja cha Diamond ambacho atakachoweza kukibeba. So hatujui kwamba ile nyumba kama ni ya kwao au wameipangisha, lakini sasa wanakwambia tu ya kwamba hiyo ni moja kati ya jeuri ambayo aliweza kumwonyesha Diamond Platnumz.
Wanamuita Zari the Boss Lady, Zarina Hassan, ndio kitu ambacho. Lakini kitu kikubwa tena ambacho nikawa najiuliza kwa nguvu ni kwamba inakuwaje kama Diamond Platnumz anazuia kuweza kuona wanaye, kwa sababu alifanya mbinu nyingi sana kwa ajili ya kuweza pia kwa karibu na watoto wake. Akaomba hata at least kama mfanyakazi anaweza basi kumwibia wale watoto wapandishe kwenye ndege tu aje kama waone, alafu mwisho wa siku warudi, lakini bado ikagonga mwamba na mambo yaliyofanyika kama ni mengi sana, so ikawa hivyo bana. Lakini sasa kwa kitu ambacho kilichonifanya mpaka nikaona ya kwamba this is big news, inabidi pia niweze kuja nayo mbele yako, ni hichi ambacho pia alichoweza kukifanya Zari the Boss Lady. Tunatambua kwamba nowadays Zari the Boss Lady kama yuko katika mahusiano yake mengine, unajua kwamba yuko na King Bae, alafu mwisho wa siku anakuwa kama anakula naye sana bata sehemu nyingi. Sasa wale watoto wanakuwa kama wakimwona King Bae kama yuko na mama hivi kila sehemu, akipiga kona hii hapa hivi yuko na mama, akienda kule yuko na mama. Inabidi kawa kama bado akili zao hazijakomaa, akili za kitoto, wanauliza kwamba huyu ni nani, na inawezekana basi mama ndo aliwapa jibu hilo kwamba wasije wakashangaa ule ujio wa King Bae pale, kwa sababu tu akawaambia kwamba huyu ni anko. Tunamwona kwamba wale watoto wa Diamond sasa wanampenda sana King Bae, na kila wakati wanamuita King Bae, King Bae. No, wanamuita uncle, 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 I'm sorry. Na mwisho wa siku sasa kuna kama video clip fulani ilivuja kuweza kuonyesha wale watoto kama wako ndani ya gari, alafu wako na huyo King Bae, na mwisho wa siku tukawa tunasikia kama wanamlilia kule kwenye gari la watoto, uncle, uncle, I need to drive, na issue nyingine pia kama hizo, kuonyesha tu kwamba washamzoea na vile vile ndo mazingira hayo. So kama Diamond pigo lingine hivi, mtoto wake, watoto wake kama wanaishi na mwanaume mwingine, alafu mwisho wa siku kama wanaenjoy yale malezi ya baba kupitia mtu mwingine, ni kitu fulani hivi ambacho ni kigumu sana kwa wale ambao wanaelewa nini maana ya watoto, wanaelewa nini maana ya malezi, lakini mwisho wa siku kumbe sasa ndo kama hivyo, na mpaka inafikia mahali King Bae anakuwa mtu fulani ambaye yuko karibu sana na familia, kuonyesha kwamba ni muda wake mwingi sana utumie kwa na family, na vile vile pia King Bae atakuwa amekuja sana kuenjoy katika ile nyumba ya Diamond, kuwa na ile familia kwa wakati mwingine pia pale katika nyumba ya Diamond, hata kulala pale, na mwisho wa siku baada ya kuona maneno yamekuwa ni mengi, ndo wakaamua sasa kuchukua nyumba yao. So kama pigo jingine tena ili jipya kabisa na special kwa Diamond Platnumz, ambapo Zari the Boss Lady pia ameamua kuweza kumuonyesha kabisa wazi wazi bila kificho chochote makucha ya kwake. Kila mmoja hivi akabakia na discuss kuweza kujiuliza ya kwamba inakuwaje hii hapa, kwa nini imekuwa hivi na itakuwa hivi mpaka muda gani? Lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo, kila mtu kama anazidi kunyamaza hivi na yale machungu yake, lakini mwisho wa siku pia anazidi pia kufa Kijerumani, si ndivyo? Mimi nikasema sio kwamba haya ndo yaliyomo ambayo pia yamo, lakini pia sa mwisho wa siku kila mmoja aweze kuangalia ni njia ipi ambayo unaweza kuitumia katika kusolve matatizo ya kwako bila kuongeza mambo yakazidi kuwa makubwa zaidi, kwa sababu wengi sana tulitamani kuweza kumwona Diamond Platnumz akiwa anakula maisha yeye pamoja na Zari the Boss Lady, na vile vile kama tulitamani sana ndoa hivi, tulikuwa tumekaa mkao wa kula kusubiria ndoa ya kwao, lakini mambo yakaendaenda hivi, lakini mwisho wa siku sasa hayakwenda kama jinsi ambavyo yalivyopangwa. Tukaja kuona kwamba mambo kama yakavurugika hivi, afu Diamond tena akapiga kama kona mbili tatu, alafu mwisho wa siku akadondokea kwenye mikono ya Tanasha the Donna. Mi kama pale hivi sijaona kama ni the best place kwa Diamond kuweza kutuliza moyo kwake, lakini vile vile wanakwambia moyo wa mtu ni kichaka, huwezi kuona kile ambacho kiko ndani yake au kile ambacho anachokiwaza pia kwa wakati muafaka. So all in all, inabidi tuweze kuacha basi mtu aweze kudecide kile ambacho yeye anaona kwamba ni kizuri. Mapenzi sio kitu ambacho unaweza kumuongelea mtu kwamba kuwa na fulani. Mapenzi ni kusikiza moyo wako unataka nini, lakini hatujui Diamond labda ni kitu gani ambacho alichokiona kwa Zari akaamua kukikimbia, alafu akaamua kwenda kunasa pale kwa Tanasha the Donna. Lakini vile vile watu wanamchukuliaga Zari the Boss Lady kama good mother, na wengi wamemtengeneza kama role model wao kwa sababu ni mwanamke ambaye anapambana, lakini vile vile despite ya kwamba ni mwanamke ambaye ana umri, lakini anajua nini ambacho anachokifanya. Hata kuishi na Diamond Alikuwa kama anamhendo vitu vingi sana, naweza nikasema katika namna moja pia ama nyingine hiyo sentence, kwa sababu tu aliweza pia kuishi naye, na vile vile akajua kwamba hapa nimeolewa, mwanamke akiolewa inahitajika aweze kumpatia mwanaume watoto. Despite ya kwamba pia alikuwa na watoto watatu, akaamua kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili ambao wakaja kuwa ni watano. Lakini hata ndoa yake na Diamond Platnumz, I mean mahusiano yalivyoweza kuvunjika, alivyoweza kuwa na King Bae, watu tukamuuliza kwamba inakuwaje kwa tena na huku ulipoenda tena kutafuta tena watu wengine, akasema madam nimeolewa, akihitaji watoto nitampatia. Kwa kama sasa hivi ana watano hivi, labda King Bae akitaka tena watatu hivi wanakuwa ni nane. So huyo ndo the good mother, au sio? Mwanamke fulani hivi ambaye anajua nini maana ya family, anajua nini maana ya kujituma. Ana watoto ambao ni wengi, lakini ukimwangalia she's still very young katika muonekano pia wa kwake wa kawaida. Anajijali, anajithamini pia vile vile anajitunza. Ndio kitu ambacho pia kinachonifanya niweze kumsifu sana sana Zari the Boss Lady. Kachona mengi sana hivi, just drop comment yako hapo chini, alafu wewe niambie tu lolote. Mimi ni African Ruben, Kenny the Conscious, pia mimi ndo the king of social media. Kachona mengi sana, semi tu ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around inabidi niweze kusign out. I'm signing out your bye.